Ishangongea hapo hajatoka. Lakini hajawa hawachezea matonge awali. Lakini sasa hivi atakuja.
Aha. Asalamu alaykum.
Kakiwa. Salama wewe.
Vipi hali?
Safi.
Anaambia ndugu yangu.
Ni kwema.
Ha, naona asubuhi asubuhi kuna tatizo.
Hakuna tatizo.
Haya, naomba.
Isipokuwa kuna jambo la heri tu.
Tatizo.
Kuna shida tu kidogo.
Haya, leta hizo habari zako.
Kama unavyojua kwamba mwezi unaofuata nategemea kuoa.
Ndio.
Shona?
Sawa sawa.
Sasa nakuja kwamba unisaidie. Sikia?
Ndio.
Takama 200,000. Ili nikishaoa tu sinisaidie kwenye ndoa yangu.
Sawa. Hata mama aliniambia kwamba ishi vizuri na ndugu zako, uwasaidie ndugu zako. Lakini kwa hili ndugu yangu, sitakuwa na uwezo wa kukusaidia kwa sababu mtu kwenye raha hasaidiwi. Ingekuwa ni msiba, basi mimi ni namba moja kukusaidia bega kwa bega.
Sasa
Lakini ndoa, raha, ndugu yangu, kweli pambana na hali yako. Na kushauri tu fanya utaratibu mwingine ili ufanikiwe kwa hicho ambacho utakafanikiwa. Jitahidi.
kwa hiyo ina maana huna cha kunisaidia.
Unajua unarejea mara mbili mbili, lakini kiukweli sina cha kukusaidia ndugu yangu. Na kuomba tu jaribu kufanya utaratibu mwingine ili ufanikiwe, kwa sababu hii ni raha.
Ha?
Raha hutaki kusaidiwa.
Haya. Kama huna cha kunisaidia, kwa heri, nitakwenda fanya maarifa sehemu nyingine.
Haya, mimi nikwambia karibu tu.
Haya.
Ndugu zangu mimi hawa. Eti kwenye raha mimi nitoke nikamsaidie, ingekuwa msiba sawa, lakini raha wacha pambana na hali yake.
Jomba shambani kwe. Jomba Mau. Jomba eh! Hebu njoo kwanza. Njoo pesi pesi tupange mambo ya watu wazima. Na tungule kwa tayari hizo.
Ah, ishakuwa tayari ya wanihusudi kweli kweli hawa.
Sijitandu dugani hao.
Tena huatilia dawa vyo.
Ha, salamu alaykum jomba.
Alaikum salam.
Habari ya leo.
Salam.
Vipi hali?
Salama salama jomba.
Haya. Haujambo mwili lakini.
Akwangu haujambo.
Sasa njomba, yote tisa la kumi nilo nalo ko anyonya ndama. Shafahamu?
Asijafahamu.
Kwamba hali ishakuwa ngumu. Baada ya kwa sasa yule ndama anyonyeko anyonywa yeye. Yale maziwa yarudia mwili yule mama. Shanifahamu eh?
Bado
Ewa. Sasa njomba, nakuja. Narudi kwa kake wapi huko? Kule. Ng'ambo ya pili kule. Nakwenda nakwambia jumba kubwa kweli kweli. Nasema leo nitafanikiwa. Nawambia kake nina shida. Sasa nawe nakwambia nina shida. Shida ndio nayo. Mwezi ujao naona kama kushambiwa nyumbani. Nategemea kuoa.
kushona choyo. Maana watu wasema choyo nkuona.
Sana.
Huwezi kufanya choyo kama hujaona.
Sasa nataka nishamuona.
Kwa hiyo huyo utakayemuoa kushamuona.
Maana nakwambia ng'ara kuliko papai bivu.
Aka kuliko wangu. Haya.
Sasa nataka unisaidie.
Nikusaidie vipi?
Nataka uje unisaidie. Taka manda kimbidi. Ili nikishaoa tu zinisaidie kwenye kuongoza au kuendeleza ndoa yangu.
Sasa marhaba. Hili la kukusaidia wewe 200,000 mimi silikatai. Kwa sababu
Sasa
zama hizi kwanza hakuna mtu hata mmoja. Kwanza tunaufanya ulimwengu wa kambare.
kivipi?
Kila mmoja ajiamini kwa ndevuze. Kwa sababu kila mmoja Kufanya moto kipweza. Akajipatia makaa pekee. Eh?
He.
Hakuna mtu yoyote moshi hizi amsaidie mwana wa mwenziwe. Huyo mwana mzazi. Basi kama hujansujudia safari hizi hakupi jambo.
Ndio.
Lakini mjomba, kwa imani yangu mie sikatai, na vitunguu viona kama hivi. Ndudu zote wanziharibu. Nilitegemea angalau mpate ndoo tano mkaziuze. Kizichuma humo upata nyingi mvido vili. Haya, nadaiwa mbole yangu.
Ah. Sasa
Sasa kwa sasa hivi mimi pesa marhaba. Nataka sana. Kwa sababu ni wajibu wangu. Lakini kwa sasa hivi pesa sina. Sina sa. Kama una mashauri mengine ya kufanya ili hili likamilike, litengenee, tufanye jambo liwe jambo, basi alete. Mbegu hiyo hiyo.
lakini si atango kwa kicheshwa ntamu ati. Jomba, sasa napata wazo.
Haya.
Tena kama tutalifanya hili. Ah, mtaji wangu mimi na wewe sawa sawa. Twende tukaibe.
Tukafanyaje?
Tukaibe. Shona bwana.
Sasa kushakuwa tayari.
Huyo!
Mie nyau.
Jamani, ngojeni. Hamna. Jamani, haipasi kuchukua.
Mpeni mtaji huyo ataniua.
Ngojeni. Haipasi kuchukua sheria mikononi jamani.
Mpeni mtaji huyo ataniua.
Nahodha Faki, nahodha Faki wageleka.
Bonyeza hili batani jekundu hapa. Halafu